Wananchi wa jimbo la Ngara wanayo matatizo mengi mengi sana, na changamoto hizi zimejikita katika sekta tofauti tofauti. Nikianza na sekta ya kilimo. Ndugu wananchi wa habari, katika sekta ya kilimo kuna changamoto kadha wa kadha ambazo kimsingi zinaathiri sana ustawi wa jamii, hasa hasa kuhusu uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa familia zetu kwa ujumla. Changamoto hizo ni pamoja na moja, kushuka kwa bei ya mazao kwa wakulima. Ndugu waandishi wa habari, wakulima wa jimbo la Ngara wamekutana na changamoto ya kushuka kwa bei ya mazao, hasa hasa zao la mahindi. Hii price fluctuation ambayo inawakumba wanangara kwa sasa, of course inaathiri hadi uchumi wao wa kifamilia, pia hata malengo yao ya baadaye. Na hii pia ukiangalia gharama ambazo wanazitumia katika kuwekeza katika kilimo na namna ambavyo wanapata athari za namna hii kutokana na bei mbovu, unakuja kukuta kwamba wanaumia sana, na mtu pekee ambaye angekuja kuwasaidia changamoto hii ni mwakilishi ambaye ni mbunge wao na pia ni mbunge wetu ndugu Ndayisaba George Ruhoro, ambaye sasa kwa sasa na kwa ziara anazofanya kwa sasa anazidi kuonekana kuwa problem creator na sio problem saver. Sasa hii issue sio kwamba ni Chadema tu. Wananchi wanaoathirika ni wananchi wa Chadema, wananchi wa CCM, wananchi wa ACT Wazalendo na wananchi wa dini zote na imani tofauti tofauti. Kwa hiyo ni suala ambalo kimsingi haliwezi kuvumilika kwa Wanangara. Amekuwa akitoa hotuba katika ziara zake, lengo likiwa ni kuweza kuonesha namna gani alivyo na uchungu wa kuimarisha swala hili kwa wakulima. Lakini ikumbukwe kuwa katika hotuba zake amesema kwamba wataweka mnunuzi ambaye atakuwa ananunua labda katika kata, atakuwa ananunua mazao kwa ajili ya kulikava hizo losi za wakulima. Napenda kuambia wananchi kwamba hizi ni propaganda za kisiasa na wala hakuna mtu ambaye anaweza kukubali aweze kuincur loss kwa wananchi. Yeye ananunua na apeleka wapi? Wakati tunategemea uwepo msaada wa ziada ambao unaweza ukaleta taswira nzuri sio tu kwa wananchi, pia hata yule mnunuzi pia awe na faida. Kifupi tunasema kwamba wananchi wafaidike, malengo yao yaende vizuri, na mwisho wa siku mustakabali wa maendeleo katika Ngara yetu uweze kuwa usiotiliwa na mashaka. Mwananchi ananunua mahindi mbegu kilo 2 walikuwa wananunua shilingi 15,000. Sasa hivi, ndugu waandishi wa habari, debe moja la mahindi linaingia kwenye equivalence ya bei ya kilo 1 ya sukari, kitu ambacho kinatia sana mawazo na kinasikitisha sana kwa uchumi wa Ngara kwa sasa. Kwa hiyo badala ya yeye kusema kwamba ataandaa watu wa kununua yale mazao, ningependa kutoa ushauri kwake kwamba Tanzania tunayo mamlaka ya hifadhi ya chakula NFRA, National Food Reserve Agency. Kwa kuwa na mamlaka ya kuweza kuwafikia kama mheshimiwa mbunge, inabidi sasa aweze kuwaendea, awape simulizi kidogo kuhusu hali halisi ya Wanangara pasipo kumficha. Wale ndio waweze kuja huku kuweza kuanalyze, waone namna gani, hata kama wamechelewa, waone namna gani wanaweza kurecover hii hali na wananchi wakaweza kupata faida. Hiki ni kitu ambacho kimsingi kinatia mawazo na kinaumiza sana Wanangara. Kwenye upande wa kilimo pia, tatizo la pili lipo kwenye shinikizo la uongozi kuanzisha miradi ya kilimo bila utafiti na hivyo kuathiri mipango na uchumi wa mkulima kwa jimbo la Ngara. Viongozi wanapaswa kabla hawajaanzisha mradi shirikishi wa kilimo kwa wananchi waufanyie utafiti, huku wakiamini kwamba wananchi wanaoambiwa mradi ule kutekeleza, kwanza hawana utaalamu wa mradi ule, pili wana imani na yule mtu anayewaambia mradi ule. Kwa hiyo kufanya project bila kuwa na research inampotezea hadhi kiongozi yeyote yule katika nafasi yake. Na kwa Ngara kesi study kubwa inaweza kuwa ni mbunge wetu Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro. Kama mbunge na mwakilishi wa wananchi amekuwa akija na projects. Sijajua lengo, lakini naamini lengo ni zuri la project zake. Lakini baada ya kuwa tumefanya utafiti kama baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Ngara, tukagundua kuwa wananchi bado wana kinyongo kikubwa sana na wanaumia kutokana na hali hizi zinavyoendelea.
Wananchi wanakuambia kwamba ameanzisha project ya alizeti. Wananchi wakapata matumaini, wakaanzisha zao la alizeti, huku akiwa na ahadi kwamba baada ya mavuno yeye ndo angeingia ubia kuweza kuwanunulia alizeti zao na kuweza kuziprocess, lengo waweze kujipatia faida. Lakini wonderful enough, unakuja kuambiwa kwamba baada ya zao lile kukamilika, wananchi wameshatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumuuzia, bei zikaja zikiwa vice versa. Akamwambia alizeti hazijakidhi viwango, kwa hiyo soko ni duni. Kwa mwananchi ambaye ulimwaminisha kwamba akilima alizeti atapata manufaa, alafu unamwambia alizeti zake hazijakidhi viwango, ni kitu ambacho kifupi kinamstress. Na kinamstress, kinampa mawazo, kwa sababu akiangalia nguvu aliyowekeza katika kilimo kile, angefanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa mtu kama kiongozi, kama mbunge, asingepaswa kufanya hivyo. Ili jambo halituumizi sisi kama Chadema, hata yeye kule ndani ya chama chake cha Mapinduzi CCM ana watu ambao ni wakubwa wake au ni wanachama wenzake na viongozi wake, hawawezi kufurahia wakiona kitu kama hiki kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa ameinitiate hiyo program, amekuja na program nyingine ya parachichi. Of course, parachichi ni program ambayo kimsingi amelenga ilete manufaa kwa wananchi wa jimbo la Ngara. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba inakuwa ni ngumu na inakuwa inaleta ukakasi kwenye uelewa unapokuja kuinitiate program mpya wakati hujatoa mafanikio, hujaeleza wazi mafanikio ya program ambayo ulianzisha awali kwa wananchi hao hao. Kwa hiyo tungetegemea kabla hajaanzisha program ya zao la parachichi au imeshatupa feedback, mrejesho kwamba program iliyoanzisha ya alizeti ilikuwa na faida hizi, wananchi wamenufaika hivi. Kwa hiyo ninapowaletea zao hili la parachichi nategemea wananchi waweze kunufaika hivi. Hicho kitu hatujakiona, ndugu watangazaji. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo inatia mashaka hata sisi wananchi kuendelea kuamini katika jitihada zake, kwa kuwa bado hamasa na matunda ya vile vitu tunavyovianzisha ambavyo ni unresearched kiufupi hayajaonekana. Kwa hii ni changamoto na inabidi anapopata taarifa hii ajue wazi kwamba wananchi wako disappointed kwanza na projects, alafu ufanisi wa hii miradi ambayo inaanzishwa bila kufanyiwa utafiti. Changamoto nyingine katika sekta ya kilimo ni ubovu wa miundombinu katika jamii na hivyo kuathiri usafirishaji wa mazao. Na changamoto ya miundombinu hii, ndugu waandishi wa habari, inaathiri sana katika mazingira tofauti tofauti. Kwanza, mkulima kwenda kusafirisha mazao yake, which means nikiwa naona kwamba kutoka shambani kuingia nyumbani. Pili, inamwathiri mkulima kutoka nyumbani kupeleka sokoni. Ndani ya jimbo hili hili la Ngara ambamo ndo ziara zake zinaendelea kwa sasa, mheshimiwa mbunge, kuna barabara nyingi hazipitiki, barabara zingine zimeshakatwa na maji. Kwa nafasi yake kama Chadema tunamwomba aweze kuongea na TARURA awafikishie kero hizi, licha ya kwamba wakulima wameshaathirika vya kutosha, waweze kuziaddress kabla hazijaleta matatizo zaidi kwa wananchi wetu. Maeneo mengi barabara hazipitiki, na kwa sababu hazipitiki basi waangalie kazi ambayo inaweza kufanyika kwa wepesi ili kuweza kumpunguzia kero mkulima na msafirishaji wa mazao kutoka mashambani katika muda mwafaka, ili soko lake isiweze kuathirika, soko hilo hilo ambalo lina bei ndogo. Kwa hiyo asitengeneze tatizo ndani ya tatizo lingine, asolve tatizo moja kuweza kuharmonize maisha ya Wanangara, lengo likiwa ni kuweza kutengeneza uchumi imara na pato imara kwa wananchi wa jimbo la Ngara. Tukija kwenye upande wa sekta ya afya, changamoto kubwa zimekuwa zikiendelea katika sekta hii, katika kada ya afya. Changamoto ya kwanza ni uwajibikaji mbovu wa wakulima, wa watumishi wa kada ya afya, hususan maeneo ya vijijini. Wananchi wengi wanapata shida katika kupata huduma, ikiwa ni pamoja na kukosa madawa katika hospitali za umma na wengine kukosa kujiamini kutokana na vifaini faini vidogo vidogo vinavyoendelea katika zahanati zetu ndani ya jimbo la Ngara. Baada ya kufanya utafiti, BAVICHA tumejiridhisha kuwa wananchi wengi wanaogopa sana Kuhudumiwa katika zahanati zao, hali ambayo inawapelekea ugumu katika kutoa maamuzi au kufikisha kero mahali panapohusika pale wanapofanyiwa maudhi na watumishi wa vituo hivyo. Nini kifanyike? Wananchi waweze kupewa elimu. Elimu itolewe kwa wananchi kwanza kuhusu faida ya bima ya afya kwa wale ambao hawajatoa bima, hawajachangia bima ya afya, wajue tofauti wa hizi bima zetu, kama kuna CHF, NHIF, wananchi wapewe elimu, wajue namna ya kutofautisha kulingana na vipato vyao waweze kuchangia afya. Cha pili, wananchi waweze kupewa elimu endapo yatatokea maudhi madogo madogo katika vituo vyao vya afya, ni wapi wafikishe kero zao, ni wapi wafikishe kero zao bila kuwa na vitisho. Hiyo ni changamoto ambayo kiufupi inaathiri katika kada ya afya, ambayo naamini katika ziara hizi anazozifanya mheshimiwa mbunge hawezi kuiaddress, kwa sababu kwa muda ambao ameifanya ziara tunaamini na tunaona kwamba anafanya kujipromote, ile self aggrandizement, badala ya kutatua matatizo na kuwasikiza wananchi ambayo wanayaongea.